Zetu International Film Festival. Leo ni siku ya kwanza, tuko Morogoro, na hii ni mmoja tu wa mkoa wa kwanza katika ile mikoa 7 ambayo tunatarajia kufika. Tunaomba wakazi wa Mbeya wajiandae, tuko kwenye mchakato wa mkoa wa Morogoro. Baada hapa tunalala, asubuhi tunakutana Mbeya. Namba ya wakala wa Mbeya mnaifahamu, namba ya wakala wa Morogoro mnafahamu. Changamkia fursa.
Kwa majina naitwa Habibu Musa Abdallah Mkomwa, ni mzaliwa wa Morogoro. Kiukweli nimeupokea vyema sana ujio wa Azam Sinema Zetu, na naomba wadau mbalimbali wafurahie, kwa sababu kuna watu wengi sana leo watafika mahali hapa kuangalia ni kipi tumeletewa na Azam Sinema Zetu, kwa maana ni fursa pekee ambayo imetufikia leo, na sisi ndio tumekuwa watu wa kwanza, East Africa kwa hili duru la mzunguko. Ina maana kwetu sisi ndio imekuwa ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tunashukuru, imekuwa kama ni neema kwetu watu wa Morogoro.
Wewe mteja ambaye uko hapa siku leo, usiweze kuondoka sehemu yoyote, uweze kujua mambo mengi kuhusiana na kingamuzi chako cha Azam TV.
Kwa jina naitwa Zeba Kimkasi. Mimi ni producer, ni mwandaaji wa movie katika tasnia hii ya filamu Tanzania. Mimi niseme tu kwamba ujio huu wa sinema zetu nimeupokea kwa mikono miwili kwa sababu imekuwa kama fursa kwetu sisi, na tukiwa kama maproducer au wasanii na hata madirector, ujio huu tunatakiwa tuupokee vizuri na tuonyeshe ushirikiano mkubwa kwa kuweza kupeleka sinema zetu ili ziweze kuingia katika mashindano haya. Nashukuru sana Azam kwa kutuletea fursa hii, lakini pia vile vile niwaombe ndugu zangu wadau mbalimbali, wasanii mbalimbali, tuweze kupokea vizuri ujio huu.
Jina langu naitwa Gula Mwazili, wengi wananijua kwa jina la Bangala. Hakika nimependa sana ujio huu wa sinema zetu, na nafikiri ni mimi mwenyewe tu binafsi nimeupokea vizuri sana katika kila tunzo na kategori ambazo walizoziweka. Hakika ni vitu vizuri sana kwa sababu wao wanapenda sanaa yetu ili mradi iweze kuendelea sana. Nimependa sana. Sina cha kusema sana kingi zaidi, ni kitu kizuri sana. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Kwa jina naitwa Jealousy Prosper Kashamakura, ni msanii wa filamu, natokea Sumbawanga, la kwa sasa niko Morogoro. Kiukweli tumepokea vizuri swala la tuzo za sinema zetu. Kiukweli tumefurahi sana na tunafarijika sana kuangalia hawa Azam wanatujali. Kiukweli sinema zetu hakika ni za kwetu.
Kwa jina naitwa Ismaili, maarufu kama mtani wananiita Ismail Valuza. Mimi nikiwa kama shabiki, nikiwa kama mdau wa filamu, nimefurahia sana ujio huu wa sinema zetu kutokana ni kitu ambacho kizuri. Mimi ni mpenzi sana wa filamu, nikiwa nyumbani napenda kutazama filamu, lakini kupitia haya mashindano tuweze tukaona vipaji mbalimbali, tuweze tukaona waigizaji wapya ambao wametoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Cha mwisho cha kumalizia, Ni shukrani, na kwa ambao ni waigizaji ni muda sasa kuchukua fursa. Wewe huwezi jua kesho unaweza kuwa nani. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Kubwa tu nimependa semina na ni kitu ambacho kizuri kilichofanyika, kwa sababu hizi ni fursa kwa vijana ambao wanashiriki katika movie. Kwa hiyo nimechukua fomu kwa ajili ya kuingiza filamu ambayo nimefanya na nimedirect mwenyewe. Kwa hiyo so ni kitu kizuri sana kwa Tanzania, tujitume.
Langu jina naitwa Mwasit Juma, ni mtunzi na mwongozaji wa filamu mkoani Morogoro. Nimefurahi sana ujio wa sinema zetu kuweza kuanzisha tunzo hizi mpya ambazo wanajali na kuthamini hata uwepo wa wasanii wachanga. Mimi binafsi nimeshachukua fomu kwa ajili ya kuwania tunzo ninayohitaji mimi. Hivyo kama kwetu umefika, hata wewe pia mkoani una uwezo wa kushiriki. Nafasi ni yako, changamkia fursa, tukijiamini tunaweza. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Kwa jina naitwa Lil Joe Mavoice, ndio jina langu la sanaa. Mimi ni mwigizaji na pia ni mtunzi. Kikweli ujio wa sinema zetu imekuwepo ni faraja kwetu sisi na pia imekuwa ni fursa kwa upande wetu sisi wasanii. Mimi nishachukua tayari fomu kwa sababu ya kuania na nimejifunza vitu vingi sana kutokana na wasanii wenzangu pamoja na waandaji pia. Nimejifunza vitu vingi na navifanyia kazi. Kiukweli sinema zetu iko vizuri sana. Nashukuru.
Kwa jina anaitwa Brody Lucas, ni mwigizaji pia ni mtayarishaji wa filamu. Kwa ujio wa sinema zetu hapo Morogoro tumeupokea kwa furaha kubwa, tumejifunza mengi na tumepata ujasiri wa kuingia kwenye shindano. Na washauri wa Tanzania tusiogope kushindana na wasanii wakubwa. Sisi kama wasanii wachanga tunaweza na tunaweza tukashinda. Mimi kama mimi nimeamua kuingia kwenye ushindani. Nimeingiza movie yangu na na uhakika kwamba nitashinda. Na washauri Wamasai wenzangu wa Tanzania nzima wawe na kingamuzi cha Azam na waitazame sinema yetu. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Naitwa Mwajuma, ni msanii mwigizaji wa filamu za Kitanzania. Kwa mara ya kwanza nilipopata taarifa hizi za kwamba Azam TV wanakuja Morogoro, nimezipokea vizuri na nimekuja. Nimepata mengi kwa kweli, nimejifunza mengi na pia nimeingia katika gemu hii na nina uhakika nitashinda.
Rasmi sasa tumefunga Morogoro saa 3 za usiku. Hii timu iko hoi bin taban, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tumeweza kuzungumza na wadau, wamefurahi na wametupokea vizuri. Sasa Mbeya, kaa tayari, Wanyakyusa na filamu zenu na ubunifu wenu wote ule wa sanaa. Kuanzia kesho rasmi timu ya sinema zetu inaanza safari ya kwenda mkoani Mbeya. Hivyo tarehe 13 siku nzima tutakuwa na kazi na wasanii watengeneza filamu wa mkoa wa Mbeya. Tutapigwa na baridi, si watoto wa daa, lakini ndio hivyo. Safi, asante.
Naitwa Yvonne Sherry Mona Lisa, mtayarishaji na mwigizaji wa filamu za Kitanzania, na furaha sana kubwa kukaribisha wewe mtayarishaji wa filamu kuleta filamu yako katika tamasha hili kubwa la sinema zetu. Aha, ndo limefunguliwa jamani, jukwaa letu la filamu zetu kuonekana. So karibu sana ulete filamu yako ili ionekane, lakini pia iweze kuingia katika mchakato wa kupata tuzo kubwa kabisa ambazo hazijawahi kutokea. Ndio sinema zetu International Film whatever, ndio hivyo bwana.
Hakika ni za kwetu.
Kumekucha, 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 kumekucha. Tumemaliza Morogoro rasmi. Kwa kweli mwitikio ulikuwa ni mkubwa, wadau walikuwa ni wengi, tumeenda vizuri. Na sasa rasmi leo tuko safari ya kuelekea Mbeya. Nadhani ushaona nimeshapiga masweta yangu hapa, nimejiandaa na baridi lile la Mbeya. Kwa hiyo wale wakazi wa Mwangaruka, jiandae, tunakuja Mbeya rasmi.
Kama tulivyokutana na wale wadau wa filamu wa Morogoro, leo tunakwenda kukutana na wa Mbeya. Wale ambao wameshaiona wanajua tuko wapi. Tuko Iringa. Iringa, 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 Iringa. Ajenti wetu, wakala wetu wa Iringa anaitwa Furaha Eliabu, namba zake za simu hizo hapo. Tumekuja, tumepita kukutana na wadau wa filamu Tanzania. Kama we ni mwigizaji, ni editor, ni director, ni producer, hii ni fursa yako. Sinema Zetu International Film Festival Award imekuja kukutana na wewe, kukupa fursa hii, lakini pia kuweza kukusanya kazi yako ambayo umeitengeneza. Tunaomba mtu ushirikiano wenu, kaa tayari kwa fursa hii nzuri, na hii ni safari ya kuelekea Mbeya. Mbeya, kaa tayari, tunakuja kama ifuatavyo. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Kampeni yetu imeanzia Morogoro, pia tukaja Mbeya. Kwa watu wa Morogoro wamefurahi sana na wameipokea vizuri na wametuonyesha ushirikiano mkubwa sana.
Tulianzia Morogoro. Kwa jinsi watu walivyoipokea Morogoro, watu wameielewa na watu wamekubaliana na hii tour yetu ambayo tunaifanya kwa sasa hivi. Na pia kuna baadhi ya watu wengine wanatamani, yani kama watu ambao walikuwa wako vijiweni wana vipaji vyao pia wameweza kuipenda kwa sababu wanapeleka vipaji vyao, wanapeleka movie zao kwa ajili ya kuweza kushiriki katika sinema zetu.
Mogonile, Ndaga, Twasiku, Twasalaisi, Twamasiku, Tununu, wana salamu nyingi sana. Huu ni mkoa wa Mbeya, tuko rasmi kwa ajili ya kukutana na wadau watengeneza filamu wa mkoa wa Mbeya. Hapa tuko na magari yetu ya matangazo ambayo leo yana kazi kubwa sana ya kuhakikisha tunawapata wadau kupitia matangazo yetu. Hello, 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 sinema zetu.
Kama
Sinema zetu. Kuna warembo humu ndani, naomba niwaone. Kuna warembo humu ndani. Mmependeza. Punguza sauti ya redio kidogo. Sinema zetu. Hawa ni warembo wetu wanavutia na wakaka wetu ambao kwa ajili ya kutangaza.
Tuseme tu kiuhalisia, ujio wa sinema zetu hapa Mbeya kwanza umefungua taswira mpya kwa wakazi ama wasanii wa jiji hili la Mbeya. Kama inavyotarajiwa kwamba maeneo mengi wasanii wamekuwa wakijitokeza, lakini najua Mbeya kutafunia kwa sababu wasanii ni wengi, wapo wenye vipaji na kazi nzuri ambazo wamefanya, lakini hofu yao kubwa tu ni kwamba pengine walikuwa wanahofia majina makubwa ya wasanii, lakini nadhani kwa kupitia tamasha hili sasa ama shindano hili la sinema zetu itakuwa ni mkombozi kwao, kwa sababu wataweza kuonyesha kazi zao. Kama kutakuwa na mapungufu yoyote yale, watapewa watu wa kuwasaidia, waandishi wa skripti, upigaji wa picha, na mtu kuweza kufikia malengo yake, kwa sababu walio wengi wanataka kufikia mbali sana, lakini hofu tu, wanaogopa majina makubwa. Lakini ujio wa sinema zetu hapa Mbeya, naamini kwamba utatoa taswira mpya kwa wasanii, kwanza kujiamini, wafanye kazi nzuri zenye viwango na zinazovutia. Hatimaye unajua kama Mbeya inavyofahamu kwamba hivi karibuni Mbeya imekuwa ni lango la kiuchumi katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini. Sasa kwa kupitia sinema zetu wataweza kutoa kazi ambazo ni nzuri zenye viwango zinazoweza kuvuka mipaka ya Tanzania, na hatimaye msanii huyu wa hapa Mbeya anaweza akawa na jina kubwa kama walivyo wasanii wengine wakubwa duniani ambao wameweza kufanya mambo makubwa kupitia sanaa hii ya uigizaji ama sanaa ya filamu.
Naitwa Ahmed Olotu maarufu Mzee Chillo. Ninachokwambia ni kwamba tumia fursa hii kuleta filamu yako iweze kukaguliwa, iweze kuangaliwa na iweze kupata tuzo. Hii ni fursa yako. Zamani ulikuwa unasema kwamba ni mbali Zanzibar, sasa hivi ni hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tumia fursa hiyo Mtanzania, producer, tafadhali tumia fursa hiyo uweze kuona matunda ya kazi yako unayofanya. Mimi singeacha fursa hiyo hata kidogo. Kwa hiyo mwito wangu kwa wote ma producers, hii ni opportunity yetu, it's a golden opportunity. Tusiiwache, tuishikie kwa mikono miwili, tuweze kuona kwamba tunapata tuzo.
Hakika ni za kwetu.
Leo ni ile siku ambayo tuko Mbeya kwa ajili ya kukutana na watengenezaji filamu kutoka Mbeya, yani maproducer, madirector, scriptwriters, editor, cinematography. Hao ni wadau na wengine wengi ambao leo tunakwenda kukutana nao kupitia sinema zetu ya Azam TV na kupitia ile tamasha letu la kimataifa la sinema zetu International Film Festival. Lengo ni kwa ajili ya kukutana na wadau hawa, ni kuzungumza nao, kuwaelimisha juu ya mchanganuo wetu wa hizi tuzo ambazo tunakwenda kuzifanya kilele chake siku ya tarehe 1 mwezi wa 4. Kwa hiyo wako hapa na mwitikio ni mkubwa, wana hamasa kubwa na maswali mengi sana ya kutaka kutuuliza wakiwa kama watengeneza filamu kutoka mkoa, kwa maana kwao ni mara ya kwanza kuweza kufuatwa na chombo cha habari ama kufuatwa na televisheni ambayo inahusika na filamu Tanzania kwa ajili ya kuwapa nafasi waweze kuleta kazi zao ziingie kwenye ushindani. Hebu tuone jinsi itakavyokuwa na uone vile itakavyoenda. Yote ni kwa ajili ya sinema zetu, hakika ni za kwetu.
Poleni kwa uchovu, lakini pia tunashukuru wote kufika hapa, kwa maana kwamba tutakifanya kile ambacho tumekikusudia zaidi. Kikubwa nachoamini katika maisha yote ya sanaa, sawa, iwe kuchora, iwe kuimba, kufanya chochote, lakini kinajulikana kama sanaa ni ubunifu, sawa. Kwa lugha ya kigeni wanasema nini? Creativity, sawa. Kwa hivyo iwe Mbeya, iwe Dodoma, iwe Arusha, iwe wapi, lakini mwisho wa siku kama una kipaji, una kipaji tu. Hata wakuweke hapa wewe, si na Rei, wakuweke dada hapa, wakuweke na Wema Sepetu, sawa. Una kipaji, una kipaji. Asipokubali yeye, jamii ita
Tunakusanya hizi filamu kutoka mikoa mbalimbali, alafu mwisho wake ni Novemba 30 ndio mwisho wa kusanya kazi. Kwa kuanzia Disemba 1 mpaka ile Disemba 15, jopo la majaji watakuwa wameshafanya mchujo wao wa kwanza kwa ajili ya kujua zile nominated list ambazo zimepita. Filamu 4 katika kila kundi maalum, yani category la taaluma mbalimbali za filamu zitachaguliwa, yani nominated, kushindania tuzo hizo. Tarehe 30 Novemba filamu zote zitatakiwa ziwe zimewasilishwa, yani deadline, kwa ajili ya mashindano tayari kwa kupangwa ili kuonyesha. Filamu zitaonwa na jopo la wahakiki wa filamu wasiopungua 15. Kati ya wahakiki 25 waliomo katika jopo, watakuwapo wahakiki wa filamu wengi ili kupunguza kufahamika na kufahamiana kwa wanajopo. Jopo yani majaji. Tumeweka utaratibu wa kuwa na majaji wengi ili kuondoa upendeleo, ili kuondoa kujuana na ili kuondoa rushwa. Kwa maana ya kwamba majaji 15 mpaka 25 ndani yake ni main judges ni 4 mpaka 5 tu, ambao hawa wote hawajui main judge ni nani katika lile jopo la 25. Kwa lile jopo la watu 25 wenyewe hawajuani kama wao ni majaji, kwa maana ya kwamba kutakuwa na utaratibu wa karatasi kwamba kila jaji anakuwa kama mwalimu, kama anatoa marks kwamba filamu inaitwa Zawadi, kwenye category ya editing ina asilimia ngapi, kwenye category ya filamu bora ina asilimia ngapi, category ya mwigizaji bora wa kike ama wa kiume ina asilimia ngapi, category ya mziki bora ndani ya ile filamu ina asilimia ngapi, category ya cameraman bora ina asilimia ngapi. Kwa kila jaji anakuwa anatoa marks au majaji wote 25. Kwa kunakuwa hakuna kusema kwamba jaji fulani ataipendelea Zawadi kwa sababu anamfahamu aliotengeneza, kwa sababu movie moja inapita kwa majaji 15 mpaka 25 mpaka kuja kufikia wale majaji wakuu 4 mpaka 5.
Zetu nimezipokea kwa furaha, nimefurahishwa sana na tendo hili. Kwa maana hiyo inaonyesha dhahiri kwamba sinema zetu wameona vipaji ambavyo viko Mbeya, na ndio maana wakatuletea issue hii, na sisi tunaahidi kwamba tunaipokea kwa moyo na tutafanya kwa ubora ili kuonesha kama Mbeya tunaweza.
Hakika kwa mimi nimepokea vizuri sana. Kwanza kwa mimi hapa ni mara ya kwanza, hakika nimefurahia kutoka moyoni.
Ruru, wewe balozi wetu, labda nikuhakikishie kitu kimoja tu, aka katuzo ni kangu. Kangu mimi. Kangu. Nimempa ujumbe na najua anausikia. Tuzo za sinema zetu mimi mwenyewe kwanza nsali. Hata nyumbani kwetu kule Mwakaleli watafurahi wakiniona kwenye sinema zetu. Na mimi nataka niwahakikishie tu kwamba nawaahidi, nimemwambia balozi wetu kuna Daruru kwamba katuzo wako kangu kangu yone kakwangu wako ngote kangu ne bako mitu kumwakaleli mkombele kakanu. Leo niko kwenye sinema zetu mimi jamani, siamini Mungu kweli, Mungu sio mwampiki.
Kwanza nilivyosikia Azam iko hapa, yani moyo wangu ulifanya mara pap, ikabidi niitafute iko wapi. Yani nilihangaika kinyama nyama sana sana mpaka nikafika, kwa sababu naamini hii ndio sehemu ambayo naweza nikatimiza ndoto zangu.
Kwa mimi kama msanii chipukizi ambaye nachipukia, nimefurahia sana ujio huu kwa sababu unatufanya wasanii tusikike na pia tufahamike hata kimataifa pia.
Kiukweli tuzo za sinema zetu nimepokea vizuri sana, na pia tuzo hii ya sinema zetu inafanya yeyote ambaye alikuwa mafichoni anaonekana mbele za watu. Hata sisi ambao tulikuwa tupo chini hatujulikani, tutajulikana kupitia hili. Hivyo nimelipokea vema na nadhani kila mtu ambaye amelitazama hili na kulisikia hili linamfurahisha sana.
Nimefurahi sana kwa ujio wa hii sinema zetu kwa sababu inatuinspire sisi watu tulio chini kwa kujua kile kitu tulichokuwa nacho tunakuwa tunakionyesha katika jamii.
Mwe muko ni lero tuzo za sinema zetu.
Mwagona mwagona mwe zimbombo mambo yajendeke kiutaalamu.
Mwe mugonile mwe abatuso sya sinema situ bisye kumbe na nusu tukubabonesye mbombo nkuti tumenye mbombo eji.
Hey guys, that's never work Zambia kulia, but Mbeya Town tuko pamoja jamani.
Tuzo sinema zetu hola.
Mwe mwalamsha mweshi mwe twa tulikisa shani fresh shani tulivuyisa sana.
Unaangalia sinema zetu kutoka Mbeya. Lile zoezi lile, kuna baridi jamani, kuna baridi kidogo. Lile zoezi lile la kuweza kuzungumza na watengenezaji filamu wa Mbeya tumelimaliza rasmi na mapokeo ni mazuri sana, wamefurahi. Kwanza ni mara ya kwanza kwa wao kutembelewa na chaneli ya sinema zetu, lakini mara ya kwanza kutembelewa na chaneli ambayo inajihusisha na urushaji wa filamu za Kitanzania. Kwa hiyo wamefurahi sana kukutana na sinema zetu pamoja na Azam TV. Maswali yalikuwa ni mengi na tumeyajibu na wamefurahi na wameridhishwa na majibu yetu, na wako tayari kwa ajili ya kuingia rasmi kwenye mchakato ama lile zoezi letu la sinema zetu International Film Festival.
Sinema Zetu International Film Festival tupo tayari. Kama ni mtayarishaji, mwongozaji au mwigizaji wa filamu, fanya chap chap kupeleka kazi yako au filamu yako kwa wakala aliyechaguliwa na sinema zetu kwa mikoa ya Tanzania na nchi jirani. Kwa upande wa Arusha, wakala ni Anwar Msechu. Namba ya simu ni 0754 42 58 68. Kakuru Msimu, Mbeya, namba ya simu 0769 51 24 20. Mwanza, Wambura Mwikwabe, namba ya simu ni 0754 76 69 10. Zanzibar, wakala ni Salum Maulid, namba ya simu 0654 69 10 12. Habibu Mkomwa, Morogoro, namba ya simu ni 0716 42 94 53. Dodoma, wakala ni Sulesh Mara, namba ya simu ni 0656 0404 03. Juma Mwajasho, Tanga, namba ya simu 0713 59 55 55. Mtwara, wakala ni Paul Noah, namba ya simu ni 0714 25 60 42. Furaha Eliabu, Iringa, namba ya simu 0753 32 11 91.
Kwa jirani zetu Rwanda, wakala ni Alexandre Sibomana. Namba ya simu alama kujumlisha 250 783 626 950. Wangechi Murage, Kenya. Namba ya simu alama kujumlisha 254 708 714 473.
Hakika ni za kwetu.
Burundi, wakala ni Papi Amani. Namba ya simu alama kujumlisha 257 777 731 42 ama alama kujumlisha 257 799 247 39.
Hakika ni za kwetu.
Na hapa tulipo tunaelekea Dodoma, tukutane na wewe mtengenezaji wa filamu hapa Tanzania. Kwa hiyo kaa tayari, tunakuja na mambo mazuri sana kuja kuzungumza na nyinyi, kuwapa ule uhondo mzima wa sinema zetu International Film Festival. Kaa tayari, usikose fursa hii ya kipekee kwa mkoa wa Dodoma, serikali na jicho la serikali pale lilipo. Tunaomba mtukaribishe, mtupokee timu ya sinema zetu pale, mtasema sinema zetu hakika ni za kwetu.